Naitwa Profesa Said Aboud, mkurugenzi mkuu Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu au NIMR. Tumekutana hapa leo kwa ajili ya kongamano la nne la kisayansi la tiba asili. Wiki ya mwisho ya mwezi wa nane ya kila mwaka kunakuwa na maadhimisho ya tiba ya asili ya Mwafrika, na tunaadhimisha kwa kongamano na maonyesho. Kwa hiyo siku ya leo kuna matukio mawili ambayo yanatokea. Moja ni hili kongamano la nne la kisayansi la tiba asili, lakini pia kuna maonyesho ambayo yanaendelea na kilele chake kitafanyika leo katika viwanja vya Chinangali Park. Kongamano hili linajumuisha wanasayansi, kwa hiyo mada mbalimbali za tafiti za tiba asili zitawasilishwa, lakini pia kuna watunga sera, wafanya maamuzi, waganga wa jadi au waganga wa tiba asili na wadau mbalimbali. Na lengo ni mnapokutana pamoja ni kujadiliana, lakini mwisho wa siku kuja na maazimio ambayo yatasababisha au yatapelekea tasnia ya tiba asili kuendelea kuboreka zaidi. Kama nilivyosema hapo awali katika hotuba yangu ya ufunguzi kwamba tayari kuna huduma jumuishi zinatolewa, yaani huduma za tiba asili zinatolewa katika hospitali za rufaa 14. Kwa hiyo zinaitwa huduma jumuishi. Mgonjwa anapokwenda hospitali ana choice, anaweza kuchagua anataka huduma ambayo inaitwa conventional medicine, huduma ya kimagharibi au anataka kupata huduma ya tiba asili. Kwa hiyo kuna hospitali 14 tayari ambazo zinatoa huduma hiyo. Labda niseme tiba asili haikuanza leo, nadhani imeanza tokea enzi za mababu zetu. Ambacho kinatokea sasa hivi au katika miaka hii ya karibuni, na nadhani ilianza wakati wa Uviko 19. Wakati wa janga lile, dawa ilikuwa hakuna, chanjo ilikuwa upatikanaji wake sio rahisi. Kwa hiyo nadhani ikachechemua sasa tuanze kufikiria hivi sisi zile dawa zetu za tiba asili ziko wapi? Kwani hatuwezi kuzitumia? Nadhani hapo ilipoanzia hapo. Sasa niseme kwa nini tiba asili imekuwa ni yani sasa inaongezeka imeshika kasi. Moja ni kwamba kuna mifumo. Tuna mifumo mizuri sana katika nchi yetu hapa. NIMR kama taasisi, jukumu lake ni ukisoma sheria iliyounda NIMR ya mwaka 79, 1979, mojawapo ya jukumu la Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ni kufanya tafiti na kuhamasisha matumizi ya tiba asili. Huyu ni mtu ambaye aliandika hii sheria ya taasisi miaka 45, miaka 46 iliyopita. Unaweza kuona alifikiria mbali kiasi gani. Kwa hiyo moja. La pili, kwa hiyo jukumu la NIMR ni nini katika tiba asili? Kufanya tafiti ili kuhakiki usalama, kuhakiki ufanisi na ubora. Na lengo ni kumlinda mwananchi asitumie dawa ya tiba asili ambayo haijatafitiwa na hatujui usalama wake, hatujui ufanisi wake, hatujui ubora wake. Lakini pili, kuna mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, naye ana jukumu vile vile la kisheria.
Sampuli za dawa ya tiba asili zinapelekwa kupimwa kwa ajili vile vile ya kugundua kama kuna viambata vya sumu, kuna madini tembo na vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara kwa binadamu. Kwa hiyo hii ni mamlaka ya pili. Tatu, tuna Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ambalo lina jukumu kisheria kusajili dawa za tiba asili, lakini pia kusajili wanaotoa huduma, waganga wa tiba asili. Kwa hiyo kimsingi, taratibu hizi, sheria, taratibu, kanuni na miongozo na hizi taasisi tatu zikifuatiliwa au zikifuatwa, basi mwananchi mwisho wa siku atakuwa anatumia tiba asili ambayo ni salama, ina ufanisi, lakini pia ina ubora. Kwa hiyo unaweza kutumia dawa sawa, labda inakuponya, lakini labda inakuletea madhara kwenye figo. Kwa hiyo sasa utakuwa umefaidika au umezidi kuleta madhara katika afya yako. Kwa hiyo ndio maana ya kuwa na kuwepo kwa hizi sheria na hizi taasisi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi. Kwanza kwa waganga wa jadi wenye dawa zao, wazilete NIMR kwa ajili ya kufanyiwa tafiti, wazipeleke kwa mkemia vile vile kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, lakini wazisajili kwenye Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nadhani hakuna shida katika sheria au mifumo. Mifumo iko wazi. Labda niseme tu uzoefu wangu. Kwa waganga wa tiba asili, wengi wao ukiwaambia walete sampuli au dawa zao, nadhani bado kuna ile hofu ya kuibiwa ule ugunduzi wake. Nadhani hiyo ni changamoto bado, lakini tunaendelea kuwahamasisha, kuwaelimisha kwamba ukiwa na ugunduzi wowote au na dawa na una uhakika inafanya kazi kwa upande wako, basi ilete tuifanyie utafiti wa kisayansi, mkemia naye afanyie vipimo. Mwisho wa siku tukiridhika nayo kwamba ni salama, ina ufanisi na ina ubora, basi upate kusajiliwa, na ikiweza kusajiliwa itakuwa sasa miongoni mwa zile dawa 26. Si kama mmesikia kuna dawa 26 tayari ambazo zimesajiliwa na zinatumika katika huduma jumuishi inayotolewa katika hospitali za rufaa za mkoa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, kwa waganga wa jadi, waamini taasisi zetu, wafuate hizi sheria, taratibu, kanuni zilizopo. Wakifanya hivyo, basi ugunduzi wao, maarifa yao, ujuzi wao utaleta manufaa kwa nchi kuliko kuamua kukaa nazo bila kufuata hizi taratibu.